Ya wajasiriamali hawatengenezi plani za biashara zao. Bila ya plani ya biashara ni ishara kuwa biashara haina malengo na hivyo kukosa mwelekeo. Hivyo umuhimu wa kutengeneza plani unakosekana. Video hii inaeleza jinsi ya kutengeneza plani ya biashara ya nguo za mitumba. Na kuomba uendelee usubscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa kuna mambo 7 ya kutekeleza unapotengeneza plani ya biashara ya nguo za mitumba. Hayo mambo 7 ni kama ifuatavyo. Moja ni kupanga malengo ya biashara ya nguo za mitumba. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu wakati wa kutengeneza plani ya biashara ya nguo za mitumba ni kupanga malengo ya biashara ya nguo za mitumba. Mbili ni kupanga mikakati ya kufikia malengo. Ili kufikia malengo ni muhimu kupanga mikakati itakayofanikisha kufikia malengo ya biashara ya nguo za mitumba. Tatu ni kutafakari rasilimali za kufikia malengo, rasilimali zinazohitajika ili uweze kufikia malengo. Tafakari rasilimali zinazohitajika ili kufikia malengo. Rasilimali ni pamoja na watu, fedha, vitendea kazi na miundombinu. Nne ni jinsi ya kutekeleza plani ili kufikia malengo. Panga utaratibu wa kutekeleza plani ili kufikia malengo uliyoweka ya biashara ya mitumba. Tano ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa plani ili kufikia malengo ya biashara ya mitumba. Fuatilia mwenendo wa utekelezaji wa plani kila baada ya muda uliopangwa ili kufikia malengo yaliyowekwa. Sita ni ulinganishaji wa plani na utekelezaji wake. Ni muhimu kulinganisha plani na utekelezaji wake, na inapotokea tofauti inabidi hatua zichukuliwe kurekebisha mambo. Saba ni kufanya maamuzi kuhusu utekelezaji wa plani ya biashara ya nguo za mitumba. Iwapo wakati wa kufuatilia utekelezaji wa plani unagundua mapungufu, ni muhimu kufanya uamuzi kuhusu hayo mapungufu. Kama kuna mapungufu makubwa, hatua inabidi zichukuliwe kurekebisha mapungufu. Tumefika mwisho wa video inayoeleza jinsi ya kutengeneza plani ya biashara ya nguo za mitumba. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.